Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Wema Sepetu.
Wema Isaac Sepetu.
Wema Sepetu bwana, design kama ameweza kufunguka rasmi kwa sababu jana tuliweza kuwaletea tu kwamba mwanadada huyu bwana baada ya kumuona Wolper amepata ujauzito, kwa kweli alikuja na kucomment maneno ambayo yalikuwa ni ya huzuni sana kwenye page ya Instagram ya Wolper.
Okay.
Lakini ameona asikae kimya, aende kwenye page yake mwenyewe akaposti picha ya Wolper akiwa na mpenzi wake huyu ambaye ni Rich Mitindo na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli, kwa sababu watu wengi baada ya jana kuwa amecomment pale kwa Wolper, watu walikuja na kuanza kutia maneno yao ya huruma kwamba bwana Wema, pole sana, zidi kumwomba Mwenyezi Mungu atakujali na wewe siku moja utafurahia, utapata wa kwako, unajua zile.
Rich Mitindo.
Sasa yeye pia bwana amekuja kuposti picha ya Wolper akiwa na Rich Mitindo na kuandika haya maneno ambayo ni ya huzuni sana.
Okay.
Anasema nilivyosikia kwa mara ya kwanza nikawa kama siamini amini kwa sababu kwamba rafiki yangu Wolper ni mjamzito.
Kwamba yu mjamzito. Okay.
Kwa sababu tunafahamu Wema na tatizo katika swala zima la kubeba ujauzito.
Okay.
Na ni tatizo ambalo linafahamika kwa Watanzania wote, japokuwa kuna Watanzania ambao pia ni wapuuzi wa mambo, wanakuwa wanamtukania hilo tatizo lake.
Okay, wanatumia kama vile fimbo.
Wanatumia kama fimbo. Oh, sijui ni nini, unajua zile. So mara nyingi aga anajibizana na watu kama hao kwa kuambia bwana msikufuru kwa sababu huwezi ukajua bwana.
Ya Mungu ni mengi.
Hata watoto ambao uko nao unashangaa wote wanakufa. Kumbe tu kisa ulikufuru kwa mtu mwingine ambaye Hana makosa na hajapenda yeye mwenyewe kuto shika mimba.
Hana makosa. Hajapenda yeye kuwa hivyo.
Sasa anasema kwamba nilivyosikia kwa mara ya kwanza nikawa kama siamini amini kwamba je, Wolper kweli kabeba mimba?
Okay.
Kwa kuwa ni mengi huwa tunaongeaga na hatufichani. Basi katika maongezi yetu ya hapa na pale nikaamua kumuuliza kama swali la kizushi hivi. Na nakumbuka ulinikatalia Wolper, hukuweza kunijibu kabisa. Basi karo kangu kakatulia na kupoa. Anasema maana nikaona he, mzee mwenzangu tena mambo gani haya? Anataka kuniacha peke yangu kwenye hili kundi tena jamani.
Kwa maana yake alipokuwa anasikia kwamba Wolper ni mjamzito, Akaumia, akawa alikuwa anaumia sema jamani, kwa mwenzangu ndo ananiacha.
Ikabidi amuulize.
Ikabidi amuulize.
Lakini Wolper kumjibu.
Akakataa.
Akakataa.
Sema hapana, ni uongo.
Basi roho ya Wema ikashuka na kutulia.
Akasema, Afadhali.
Anasema sasa ilipofikia pointi maneno yakawa mengi kuhusu tumbo. Nikarudi tena kwa mara ya pili. Sasa nikawa sina uhakika sana na majibu yako, maana kwanza ulipotea, ukawa hata kwenye shughuli sikuoni, na kama mtu mzima nikaunganisha dots na pia nilikuelewa sana dhumuni la kufanya siri. Wivu ulikuwepo kwa sana tu, ila pia niliamini kuwa Mungu kweli anakupa kwa wakati, na nikawa so happy, excited for you.
Okay.
Anasema baada ya kusikia umejifungua na nilivyokupa hongera na ukasema asante, kamoyo kalichoma kama pasi. Nikajua sasa ni kweli nimeachwa mwenyewe kwenye kundi kama hili. Ila ukanipigia mstari ile kauli ya wakati wa Mungu. Na kwa namna moja au nyingine nikapata faraja kidogo kutokana na maneno mengi mazuri ulioniambia. Leo hii unaitwa Mama My Love. I say, umepata furaha yako ya kweli. Naomba Mungu akukuzie kipenzi cha roho yako vyema na afya thabiti. I cannot wait to see his cute little self. Mashallah, hongera sana zije kwenu Mama P pamoja na Daddy P. Allah awabariki.
Okay.
Akasema kiufupi mimi nina furaha sana kwenu nyie wawili. Tumachozi sasa natafuta kwa mbali, lakini hongera sana Wolper, Rich Mitindo, Wolper Stylish, Rich Mitindo akatagi tena pale mengi mengi kweli kweli, Lakini anasema anavyoandika hata haya machozi
Rudia mara mbili mbili. yanamtoka, kwa sababu unajua huenda walikuwa wanasemwa WOLPER, hey, WOLPER ampatie watoto, WEMA ampatie watoto, moyo kwamba tupo wengi, umeona.
lakini hivyo anajipa
Lakini mwisho wa siku tupo wengi, amebaki anasema nimebaki kwenye kundi niko peke yangu. Kwa maana yake ni kitu cha kuumiza, lakini tunaamini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa maana yake inabidi tuwe wavumilivu, tuwe watu wenye subira, tuwe watu wa kumtumania yeye Mwenyezi Mungu. Yani maana yake tuongeze maombi na yani unajua ukimuomba Mwenyezi Mungu hajawahi kumwacha mtu kwamba yani unaomba halafu akakuacha kukujibu. Haiwezekani, kwa sababu anasema yeye mwenyewe anatuambia kwamba kwenye nani kwa Kristo tunaamini aliwahi kusema kwamba ni nani mzazi ataombwa na mtoto wake, naomba mkate ampatie nyoka, naomba samaki ampatie kitu kingine, umeona, ampatie jiwe, umeona.
kitu ampatie jiwe, samaki ampatie nyoka,
Kwa maana yake hapo unaona kabisa kwamba haiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni sisi ni watoto wake, sisi ni wa kwake na yeye katuumba. Kwa maana yake tukimuomba yeye anaweza akatusaidia akatubariki na mambo yakawa fresh. Kwa hiyo cha msingi hapo ni nani huyu nani WEMA Sepetu, kuongeza dua.
ni kama Mimi naomba achukue ile kauli ambayo yeye anasema kwamba WOLPER alipigia mstari kwamba wakati wa Mungu
ndo wakati sahihi.
Kwenye maandiko matakatifu kuna yule mzee aliyepewa
Sala akapata alijifungua uzeeni, unaona. Kwa maana yake ni vitu ambavyo ni mifano ambayo ipo ambayo ipo kabisa kwenye maandiko. Watu wanaishi. Kuna watu wengine hapa hapa tunaishi nao duniani wameweza kupata watoto kwa amekaa kwenye ndoa hata miaka 20, wakina Sabla wamekaa kwenye ndoa miaka 12, ni 12 12.
12.
Maana yake kama ni kutukanwa, umeshatukanwa sana, umeshaonekana wewe ni mgumba uzai, wewe umeshatukanwa, kila mtu, kila maneno watu washakusema, lakini mwisho wa siku wanasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwamba nikikupa wewe na mtoto atateseka. Sasa kwa muda huu nikikupa bado una mambo mengi, mtoto atakateseka. Labda ngoja nikusogeze kwanza mpaka utakapofikia umri fulani nitakuletea zawadi ya mtoto. Kwa maana yake ni vitu ambavyo tukimtumainia yeye Mwenyezi Mungu anajibu kwa wakati, Kwamba yeye hawai wala hachelewi.
Anajibu kwa wakati. Bwana, hayo ni maneno mazito sana kutoka kwa WEMA Isaac Sepetu, na komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba hata wewe mwaka kesho Mungu akupe haja moyo wako. Mungu wetu hana choyo hata kidogo. Mwingine anasema kwamba kuna watu wanajiona wenyewe ni Mungu, kwenye akili zao sifuri. Anasema tuwaache tu maidi, ipo siku Mungu atawaonesha, sijui nyuso zao wataziweka wapi aisee, kwa sababu kwamba Mungu anawapa majambazi, serial killers. Who is WEMA not to receive? Try not to be judge of someone past. Anasema kama mwenyewe kasha repent, remind her won't change anything. Huyu mwingine anasema kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Hongera sana rafiki yangu Jacqueline Wolper, Mungu akupe Mungu akutie nguvu na wewe rafiki yangu WEMA Sepetu, tulizo lako, naamini Mungu atakupatia mtoto. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.